Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Naibu wa Rais William Ruto amekuwa na msururu wa mikutano ya siasa hii leo na kusisitiza kuwa ana wingi wa matumaini kuwa Jubilee itashinda katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Ruto ambaye alizuru eneo la Malava, kaunti ya Kakamega, sawa na Hamisi katika kaunti ya Vihiga, amesema kuwa Jubilee ina cha kujivunia na Wakenya hawatakiwi wacheze karata za siasa na muungano wa NASA. Maeneo ya magharibi mwa Kenya yana ufuasi mkubwa wa muungano wa NASA.
Na mimi niliwaambia hawa ndugu zetu wa mtego ya kunasa, kwa sababu wamekosa ajenda, wakaenda wakatengeneza mtego ati ya kunasa watu. Ukisikia anafika hapa anasema nasa huyu, nasa huyu, nasa hawa. Sasa iko mtu gani mjinga hapa ya kunaswa na mtego ya panya? Wakwende kabisa. Ama mimi nimesikia mbaya. Mimi nasikia wanasema nasa huyu, nasa sijui nani. Sasa hii mtego ya kunasa watu hii ni ya nini? Watu wanataka kujua barabara itajengwa namna gani? Kina mama watashughulikiwa namna gani? Stima itasambazwa namna gani? Sio mambo ya kunasa. Unanasa nini?
Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion amepinga matamshi ya kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuhusu kubakia kwa Wakenya kwenye vituo vya kupigia kura. Sossion amesema hakuna tatizo kufanya hivyo kwani ni haki ya wapiga kura, akiutaja msimamo wa Matiang'i kuwa kupotosha. Alikuwa akizungumza katika kaunti ya Machakos ambako alikutana na walimu wa kaunti hiyo, na amesema kwamba walimu wamefanya uamuzi kwamba wanataka mabadiliko ya uongozi.
At this particular moment. We even thank God for the strength that he had to speak here, isn't it? And we pray, our Member of Parliament, Brother Albanus Paul Mutisya.
Teachers here will vote NASA, and that's a right. Sure. And they'll vote with their people. And we invite them to turn up so that voter casting in this region and everywhere in the country is 100%. We are urging voters to turn out in all numbers all over the country, and we are urging IEBC to conduct credible and peaceful elections. And we are telling Matiang'i, the voting process is not examination centers of the school system. Voters are free to cast their votes and wait for results at their polling stations.
Siku 13 kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti, kampeni za kujipigia debe katika kaunti ya Taita Taveta zimeonekana kunoga, huku swala la sura na hasa miongoni mwa akina dada likionekana kuchukua nafasi kwanza.
Zikiwa zimesalia chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi mkuu, wagombezi wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta wako mbioni kuzinadi sera zao. Lakini mgombezi wa ugavana kupitia tiketi ya chama cha ODM Thomas Mwadeghu ameonekana kukerwa pakubwa na baadhi ya akina dada anaosema wanatumia urembo na vipodozi kama silaha ya kuwavutia wapiga kura.
Asubuhi masaa mangapi ma lipstick, unang'ang'ana na shape, unang'ang'ana na nini? Saa ngapi utatumikia hawa watu? Na waheshimu sana kina mama na nitaendelea kuwaheshimu, lakini we want serious minded leaders.
Mgombea useneta wa chama cha Jubilee Bi Joyce Wanjala Lei akipuzilia mbali semi za Mwadeghu ambazo amezilinganisha na kelele za chura ambazo hazimzui ng'ombe kunywa maji.
Ati msichague wasichana warembo, msichague wale wanajipaka lipstick. Tunataka kuwapatia taarifa ya habari. Every woman in Taita Taveta is beautiful. Na yeye hawezi akasema kwamba wanawake wasichaguliwe. Tunataka gavana ambaye ataleta wanawake katika uongozi na katika nafasi za kazi.
Naye mgombezi ugavana kupitia chama cha Maendeleo Chapchap Constantine Mwadime ameonekana kutumia kipindi cha lala salama kuuza manifesto yake, kuu zaidi ikiwa ni kujenga kiwanda cha madini anachosema kitatoa nafasi za ajira kwa wakazi.
Taita Taveta County imejaa utajiri wa madini, iko copper, iko titanium, iko manganese, kuna limestone. Ile limestone ambayo tunaona kule Mwatate sehemu za Marivenyi ni limestone ambayo tayari niko na investor ambayo yuko tayari kujenga kiwanda cha cement. Kiwanda cha cement peke yake kinaweza kuandika watu wengi kazi ambao hawana kazi.
Kwa muda mrefu kaunti ya Taita Taveta imefahamika kuwa ngome ya chama cha ODM. Hata hivyo, kwenye kipindi cha hivi karibuni chama cha Jubilee kimbioni kupata umaarufu, huku wagombezi Dan Mwazo ugavana, Joyce Lay wa useneta na Naomi Shaban waliokigura chama cha ODM wakiongoza msafara wa chama cha Jubilee katika kaunti hiyo. Cecily Wakesho, KTN News.
Waziri wa masuala ya umma, vijana na jinsia Sicily Kariuki ametupilia mbali madai kuwa mradi wa vijana ni NYS ni mbinu mojawapo ya kampeni za Jubilee. Akizungumza huko Kitui Mashariki alipozindua mradi wa NYS katika eneo hilo, Cecilia alishtumu upinzani na kusisitiza kuwa mradi huo ni mojawapo wa miradi muhimu ambayo imezinduliwa na serikali ya Jubilee.
Wanatembea wakileta maneno maneno ya kusema mradi ni fake na kusema mradi hauendi kule, ati unapelekwa kona moja, waambie they are liars. Na ni mradi ambao nimeona pia umebadilisha maisha ya vijana wetu kabisa. Huu mradi tutaisambaza na tutaisukuma mpaka kila constituency, 290 constituencies. Leo hii tumefikia more than 225 today constituencies.
Na huku ikiwa zimesalia siku 13 kama unavyofahamu, wakati ambapo uchaguzi huku nchini Kenya utakuwa unafanyika, siasa bila shaka zimepamba moto katika sehemu zote, huku wanaowania viti mbalimbali wakihimiza swala la amani. Wazee wa jamii ya Pokot waliandaa tambiko za kitamaduni wakiombea amani na kumlani yeyote atakayeiba kura eneo hilo katika uchaguzi mkuu. George Maringa anaarifu zaidi.
Jamii ya Pokot ni mojawapo ya jamii zinazodhamini mila na tamaduni hapa nchini. Na huku zikiwa zimesalia siku 13 uchaguzi mkuu ufanyike, wazee wa jamii hiyo waliandaa tambiko za kitamaduni usiku kucha.
Tulikuwa na mzozo mingi na tukajaribu sasa kusima sima kila kona, mpaka saa hizi tukaitana the whole of the county na upande wa Pokot yetu wale wa Baringo na Pokot yetu wale kutoka huko upande wa Karita, upande wa Uganda, tukawa hapa, tukawa na wao, yes, usiku mzima tukakesha na wao kwa kuangalia maneno ya amani.
Nia ya tambiko hili ilikuwa ni kuombea amani msimu huu wa uchaguzi na kulaani yeyote atakayeiba kura.
Hatutaki watu ya kumwaga damu katika Kenya. Mpaka wakati huu wa leo ambaye tunakuja hapa, tunakuja kulaani mtu ambaye anaiba kura kwa mwingine. Yule mtu anataka kuiba kura, kalamu yake atafunjika na hatafika mwisho wa 12.
Tambiko hili lililohusisha jamii kutoka taifa jirani la Uganda lilihudhuriwa na viongozi wa sasa na wa zamani, ujumbe wao ukiwa ni kudumisha amani.
The Pokot community has spoken today, and we're going to get it right from the elders themselves. They have called us here to show solidarity with the KANU team, to show solidarity with Professor Lonyangapuo and myself and the rest of our team.
Kama kiongozi ya chama cha KANU tunakemea tabia kama hiyo, na nimeambia watu wawe waangalifu sana. Mtu mwenye anatangatanga na pesa, ameiba pesa kutoka kaunti ama ameiba kutoka national government na kuja kununua watu hapa, hiyo pesa huyo mtu aandikwe jina lake, hata ikiwezekana akamatwe na apelekwe kwa police ama kwa AP station, the nearest police service post, ili ajulikane nia yake ni nini.
George Maringa, KTN News.
Wadau wa lugha ya Kiswahili kanda Afrika ya Mashariki walihudhuria kongamano la kimataifa lililojikita katika kupanua matumizi ya lugha ya Kiswahili katika sherehe ambayo iliandaliwa rasmi chama cha kitaifa cha Kiswahili yani CHAKITA. Zaidi ya wajumbe 100 wa CHAKITA walihudhuria kongamano hilo.
Wajumbe wa Chama cha Kitaifa cha Kiswahili walipata burudani kwanza kabla ya kuanza kutoa mawasilisho na makala mbalimbali katika kongamano la kimataifa, Chuo Kikuu cha Kibabii kikiwa mwenyeji wao. Mada kuu ya kongamano hilo lililowaleta pamoja wataalamu na watalamithi wa lugha teule ya Kiswahili ilikuwa uwezeshwaji wa lugha ya Kiswahili kama wenzo wa maarifa katika karne ya 21.
Kamisheni tayari imeanza shughuli za kuhakikisha kwamba nchi hizi nazo zinajiinua katika kuendeleza na kutumia Kiswahili. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyafanya, kwanza ni kwa kufanya kazi na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumehakikisha kwamba azimio limetolewa ambapo kila nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatarajiwa kutumia Kiswahili kama lugha rasmi.
Andika zile sera na tunasema kwamba lugha ya Kiswahili kwa mfano itumike kama lugha rasmi au lugha ya taifa, lakini huioni ikitekelezwa katika mahala kwingi. Ingawaje lazima niseme kwamba lugha ilivyoko katika vyombo vya habari inapendeza zaidi na ilivyoko labda katika skuli. Wanafunzi wengi wanajifundisha na wakitoka katika skuli wanakuwa wana umilisi mzuri wa Kiswahili, lakini sasa inapokwenda sasa katika utekelezaji wa kwamba kitumike katika bunge, kitumike na wanasiasa wanapozungumza katika mjadala yao, unaona kidogo kuna mushkil.
Mimi nikiwa katika usomi wangu katika kiwango cha chini nilipenda sana lugha. Wakati ule shuleni kwangu kulikuwa kuna Kifaransa, Kihispania nini, lakini kulingana na ile orthografia ama matamshi ya ile lugha nyingine ilikuwa ngumu. Nikajikuta kwamba Kiswahili kimekaribiana sana na lugha yangu mama ambayo ni ya Kibantu, na ikakuwa rahisi kwangu kujifunza. Hasa nikaanzia pale, licha ya kuwa kwamba kulikuwa kuna wengine walikuwa wanasema kwa nini unajifunza Kiswahili, lakini mimi niliona kwamba kwangu mimi ni rahisi kujieleza na hasa kuzingatia fasihi.
Suala la utandawazi na Kiswahili na teknohama liliangaziwa pia, mahudhurio na ufadhili wa wahusika.
Katika teknolojia na Kiswahili, nafikiri kwamba kuna changamoto nyingi mno haswa tunapozungumzia masuala ya Kiswahili na teknolojia. Kwanza, sisi wenyewe tunapata ugumu hasa tunapotumia zile teknolojia. Pili, ile lugha ambayo inatumika katika teknolojia ni tofauti kidogo kwamba Kiswahili hakipatikani pale.
Wakenya wanazungumza Kiswahili kizuri tu cha Kenya. Wakati fulani Watanzania utasikia utasema vile vile, yani anajaribu kuiga naye aonekane kama Mkenya kiasi fulani. Kwa hiyo si kwamba wakati Mkenya akizungumza vile watu wanasema anazungumza vibaya, wapo wengine wanataka kuiga kuzungumza hivyo. Kwa hiyo lakini kwa ujumla kama ulivyouliza, Kiswahili lazima pia tuwe na namna fulani ya kuelewana. Kwa mfano katika utafiti. Kwa hiyo tuna hata katika majopo tuliyojadili kuanzia jana, tunajadiliana namna bora ya kuwa pamoja, kusanifisha istilahi zetu zikiwemo za utafiti na ufundishaji, nadharia mbalimbali. Inawezekana kila mwalimu akawa na jina lake.
Tangu nianze kuhudhuria makongamano karibu miaka 5 iliyopita, kongamano hili limekuwa na washiriki wengi zaidi kuliko miaka iliyopita. Na nina fahari kwa kweli kuwa mwanachama wa CHAKITA kwa sababu nimeona chama kikiendelea.
Makongamano ya kitaaluma kama haya yanahitaji kupigiwa upatu na watu wanahitaji kuhimizwa kuhudhuria. Lakini zaidi ya yote, pana haja ya asasi mbalimbali na vyuo vikuu kuwafadhili wahadhiri wao, hasa wahadhiri wachanga, ili wapate nafasi ya kuhudhuria mikutano na kutangamana na wasomi wengine maarufu kama tulivyoona hapa.
Makongamano mengine ya sampuli hiyo yatafanyika kisiwani Zanzibar, Dodoma na Dar es Salaam Tanzania kati ya Septemba na Disemba mwaka huu, huku Chuo Kikuu cha Moi kikiwa mwenyeji wa kongamano la CHAKITA mwaka ujao. Paul Nabiswa, KTN News.
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, lakini kama tulivyokuelezea, wakati Rais Uhuru Kenyatta akiwa anatembelea katika baadhi ya maeneo kaunti ya Nyeri, huku naibu wake akiwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti za Kakamega pale na hata Vihiga, chama ama muungano wa NASA wakiongozwa na kiongozi wao Raila Odinga wako katika sehemu ya Embu pale, na kama unavyoona picha hizo unazozipokea kwa njia moja kwa moja, wanaingia hivi sasa katika kiwanja sehemu ile ya Embu tayari kupata fursa ya kuhutubia jamaa. Naambiwa yuko Meru sasa, hata si Embu, kumradhi mtazamaji. Hizi ni picha za moja kwa moja zinazokuja hivi sasa. Alikuwa Embu, nadhani saizi yuko sehemu ya Meru ambako mkutano huo unaendelea kwa sasa na viongozi hao wanaingia. Na mtazamaji, kumradhi kidogo, picha hizo ambazo unazozipokea hapo kidogo ndio katika maandalizi ambazo kidogo zina usumbufu, zinazunguka na ni hali ambayo kidogo inaleta usumbufu kwenye macho ya mtazamaji. Basi kutueni radhi, lakini tutaendelea kufuata taarifa hizi. Ni mkutano wa NASA, wametoka Embu sasa wameingia katika kaunti ya Meru, viongozi hao ambapo wanakaribishwa na wenyeji katika maeneo hayo. Kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Mwanahabari mwenzangu Hassan Juma namwona yuko tayari kuchukua usukani wa kipindi cha Zilizala Viwanjani. Hivyo basi tutakuwa naye, mimi nitaungana nawe tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Asante sana, endelea kuwa nasi.